Yani unaanzia mtu mweusi ndo unaona matabaka yani sisi ndo kizazi cha kwanza. Kwa hiyo sisi ndo wenye yani, kwanza ukiangalia katika uhalisia ni kwamba sisi Waafrika ndo tumetengeneza kila kitu. Ukiangalia kwa makini, mambo mengi yalifanywa na watu weusi. Kwa hiyo watu weusi wana uwezo mkubwa sana, ila kuna yani wale wauni wale wamepindisha pindisha mambo kiasi kwamba watu weusi sasa hivi kuna wale mataila wale ambao hawajitambui, wanafikiri kwamba sisi weusi hatujiwezi, na ndio maana unakuta mtu anaondoa watu weusi bandarini badala ya kusimamia kuangalia kitu gani tatizo ni nini, au wanataka kuupiga ule upigaji ule wa haraka wa kupata ile pesa ya kiharaka. Yaani mtu unasema una kwamba unawekeza, kumbe shida yako wewe uuze bandari upate ile hela ambayo imewekezwa pale na nchi, hela ya wananchi uichukue uweke mfukoni, unasema kwamba umeweka wawekezaji. Ili swala inabidi tulitambue kwamba kuna wapigaji. Kuna wapigaji ambao wanapigia mahesabu aseti zetu, mali zetu ambazo tunazo. Ndo maana unaona mtu ameshakimbilia kwenye ile reli ya Tazara, ameuza, amechukua ile mali yetu ambayo tumewekeza, anasema kwamba yeye anawekeza, ameweka Wachina. Kilichofata ameuza gold, ameuza dhahabu. Anasema kwamba yani, ili swala inabidi tulitambue kwamba kuna watu ni wapigaji tu, tuna wauni ambao wako katika serikali yetu ni wauni tu. Na sasa hivi wanasema kwamba eti watu wamachinga ambao wako yani watu wetu, yani sisi tunajiona kwamba ni wachafu, yani watu wetu ambao wanaingia mjini unaona kwamba ni uchafu. Kwa lugha nyingine hao watu wanaangalia sijui, yani mi sielewi. Kuna shida fulani tunayo, shida ya kiakili kwamba wewe unaona kwamba yani labda unataka watu weupe ndo wawepo hapo mjini, kwa sababu kitu kinachoniuma sana ni kwamba utakuta hizi nyumba za NH, National Housing hizi zote, yani uoni sisi weusi tukiwa na nyumba pale, unakuta watu wamejibana Manzese, wakati hizi nyumba za National Housing zinatakiwa ziwe nyumba za watu maskini, ndo wanatakiwa wanapata nyumba bure. Unakuta Wahindi wamejazana. Hivi sisi watu weusi tuna matatizo gani? Hebu niambie, nchi gani unaweza ukaenda ukakuta kwamba yani labda tuseme hivi watu weusi ndo wako kwenye ile mitaa, yani ile high street wanaita ile mitaa mikubwa ile, ndo unakuta mtu mweusi ndo amechukua nyumba, mtu mweusi ndo amechukua ghorofa, yani mjini katikati ndo unakuta kuna Wahindi. Mi sio mbaguzi, lakini inabidi tufikie mahali tukubali ule uasilia kwamba ujiulize kwamba nchi gani unaweza ukaenda ukakuta mtu mweusi ndiye anaendesha mji mkubwa, yuko yani katikati ya mji. Kwa hiyo mtu yani tumefikia katika ile hali ya yani sijui ni ujinga, sijui ni ugonjwa ambao mtu unakuta mjini ndo kumejaa Wahindi, na sasa hivi mtu yani hata bila kufikiria anasema eti anataka kusafisha mji, eti wale watu wetu ambao ndo maana ulikuta mtu anaweza kupiga risasi watu wetu unakuta wamelala barabarani, aoni kwa, yani ile watu wanajichukia kiasi gani? Hawatambui kwamba unaweza ukawa na pesa unachukua ile pesa unaenda nchi nyingine, hizi nchi za ughaibuni, unakuwa unatembea barabarani, hata kama unaendesha gari la aina gani, Yule mtu wa mwisho kwenu, yani ameheshimika. Na ndio maana tulikuwa tunasema hivi, Magufuli anatuheshimisha kwa sababu alikuwa anasafisha, anachukua, yani anajenga, anawahifadhi wale watu. Yani ukiingia, yani unaingia Dar es Salaam, ukiona hao wamachinga wamehifadhiwa, yani hiyo ndo sura ya nchi kabla mtu hajaenda Masaki. Kwa hiyo huu ujinga unatakiwa uishe, utaheshimika hata kama unaendesha hilo gari la huyo sijui nani huyo anaendesha ili gari Bentley. Mtu unaendesha Bentley, mtu hilo gari linaletwa na ndege. Kuna mwangwi. Gari linaletwa na ndege linafika Dar es Salaam linaanza kuendeshwa kwenye nani, barabara zimejaa nani, zimejaa nini hizi, yani hazina lami. Alafu unasema kwamba unaendesha Bentley. Hivi kweli mtu na akili au nani, sio mna shida gani katika akili? Iko katika akili. Kwa hiyo watu inabidi tubadilike. Eti sasa unakuta ile sehemu za zile barabara zenyewe zimejengwa na Magufuli hapa. Leo hii unakuta eti mtu anasema eti watu hawataki kumwona, yani wale watu wetu yani hutaki kuwaona watu wetu barabarani ili uweze kukuwa na nani, wale watalii wakiingia pale mjini waone kwamba yani pale ni pasafi, ili wewe uweze kutengeneza pesa. Hivi tuna shida gani? Naomba kuwakilisha. Nimemaliza.
Asante sana dada Daisy.
Hosti, naomba
PFD, unataka kuongea?
Mimi.
Nani anataka kuongea? Jeshi.
Jeshi.
Ah, nimeona maiki mbili zimefunguliwa. PFD naye sio alikuwa amefungua maiki.
Mimi kitu changu ni kidogo tu, ni update.
Anyway,
Ni update kidogo nimeipata. Nataka ni share na nyie.
okay, karibu.
Nikiwa napita pita kwenye mitandao huko nimekutana na clip moja ya mtu mmoja ni mwanamgambo ambaye alikuwa analalamika kwa Charlie Champlin kwamba yeye wao walizulumiwa na ofisi ya CCM. Wao walizulumiwa na ofisi ya CCM. Ofisi ya CCM yani ofisi ya CCM iliwapa wanamgambo kazi ya kulinda kwenye machafuko ya Mo 29, ofisi ya CCM. Sasa mimi nilichokuwa najiuliza kwa akili yangu tu na elimu yangu ndogo nilokuwa nayo, yani ofisi ya CCM ni wakina nani mpaka wawape kazi migambo kuzuia fujo au maandamano ya Mo 29, wakati yale maandamano yalikuwa ya kitaifa? Ilitakiwa Wizara ya Ulinzi au watu wanaohusiana na vyombo vya usalama ndo wawape wale kazi wale migambo. Hii ofisi ya CCM ilihusika kama nani? Tukisema kwamba CCM ndo wanaoteka watu kwa kutumia vikosi vyao, tutakuwa tunakosea kwa hicho ambacho kimeongelewa na kimesikika na watu wengi, na uhakika sio kwamba mi peke yangu. Yaani wao waliwapa kazi migambo kama kina nani?
Naomba nikuongezee kidogo. Jeshi, nikuongezee kidogo hapo hapo. Yaani wale pia walishirikiana kwenye masuala ya kuokota maiti. Ndio maana unamwona analalamika, walishirikiana kwenye masuala ya wauaji. Kuna baadhi ya migambo pia walipewa pia bunduki. Yaani wale pia nao ni mambo mengi, wale nao wanatakiwa watembelewe. Nilikuwa nataka nikujazie hapo, so endelea.
Sawa, kwa nini wapewe kazi na CCM? Kwa nini hiyo kazi wasingepewa na vyombo vya ulinzi? Yaani CCM walikuwa ni kama kina nani? Yaani Mo 29 wao walikuwa kama kina nani? Kama chama ambacho kinashiriki uchaguzi au kilikuwa kama chama ambacho kinazuia watu au kinataka watu wauawe ili chenyewe kiendelee kuwepo madarakani? Kwa sababu kwa kipindi kile hakuna chama ambacho kilikuwa kina nguvu, vyama vyote vilikuwa havina nguvu, nchi ilikuwa haina chama wala haina nini, ndio inatafuta rais kupitia hivyo vyama. Wao waliwapa kazi migambo. Kwa nini hao migambo wasipewe kazi na CUF au Chadema Au NCC sijui NC mageuzi sijui watu gani huko. Kwa nini wao wasingetoa na wenyewe migambo yao? Wao ndo wawape migambo. Yani kivipi yani? Yaani wao walikuwa kama kina nani? Yaani wao ndo wanahusika sana na ulinzi wa hii nchi CCM au ni kina, yani kama kina nani? Yani mimi ndio hicho kitu ambacho kinanishangaza. Mgambo badala alalamikie vyombo vya ulinzi analalamikia CCM kwamba ilimpa kazi kipindi cha machafuko. Hii nchi imeoza sana. Hii nchi sisi hatuko salama kabisa, yani hatuko salama. Yani mtu yoyote anaweza kujiamulia afanye anachokitaka. Ina maana CCM hata leo hii inaweza ikachukua wanamgambo ikawatumia kuja kukuteka wewe na kukupoteza, na wanamigambo wakatii kutoka kwa CCM. Yani kwa kweli tuna safari ndefu sana kama nchi. Mimi naomba nimalizie tu hapo hapo. Hicho kitu kimenisumbua sana akili tangu nikisikia. Asanteni.
PFD ulikuwa unataka kuongea? Jeshi SA, much respect. Anyway, yeah, karibu kama ulikuwa unataka kuongea.
Nijazie, naomba nijazie hapo kwa nani? Kwa jeshi. Yaani au mgambo pia walishiriki kwenye masuala ya Oktoba 29 pia kuua pia waliua pia na walikuwa wanashirikiana kwenye kuokota maiti.
Haya.
Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo watu wakisema, tukisema kwamba yani CCM ilikuwa imejiandaa kwamba kufanya mauaji, ilikuwa imejiandaa kweli kweli, kwa sababu kama ilikuwa imeshaandaa mpaka na hao migambo kwamba eti kuzuia sijui fujo za 29 Oktoba, ndo tugundue kwamba yani serikali ya CCM ilikuwa imejipanga vyema kwenye masuala ya uuaji. Yani ilikuwa ishajiandaa kabisa kwamba lazima tunafanyaje, lazima tuue, iwe isiwe, lazima tuue. Kwa hiyo jamani, na hao mgambo ambao alafu mbaya zaidi hela ambayo walikuwa wameahidiwa ni hela ndogo sana, sijui ni shilingi 40,000 watapewa sijui 40,000 kwa siku, sijui ni hela ndogo sana. Unakuja unajiuliza kwamba yani mtu anakubali kuuza utu wa mtu kwa sababu ya shilingi 40,000. Yani ni maumivu ambayo ni makali sana. Kwa hiyo alafu ukiangalia ni Watanzania wenzetu, alafu ukimwangalia mwenyewe pia alikuwa anaongea ni amechoka, eh? Ana hali ya chini kweli kweli. Alafu mbaya zaidi alipokuwa anaongea na vile yule sijui Champlin akamstopisha kwa haraka, kwa sababu alikuwa anajua anakoelekea ataenda kuwaumbua pale. Kwa hiyo alipokuwa anaongea akaona kama vile aya, hebu nenda sijui nenda kaongea sijui na fulani, lakini yule alikuwa anataka afunguke, akatokea sijui Champlin akamnanilii akamstopisha pale, akamwambia haya basi nenda kaongea na fulani. Kwa hiyo tunataka tutambue kwamba Watanzania jamani, hatuko salama. Hakuna mtu ambaye yuko salama. Yaani wewe huo unaongelea haki, huo ongelei haki, wewe hauko salama. Hauko salama kabisa. Yaani nataka tujipange vilivyo, tuhakikishe nchi yetu tunaiweka mikononi mwetu. Kama sasa hivi kila mtu atakuwa anajiamulia kujichukulia sheria, na hapo tujiulize ni wakina nani ambao walikuwa wamewapanga au mgambo mpaka waje wazuie hivyo vitu. Ina maana kwamba ni mtu ambaye pia anaweza akawachukua akawatumia hao mgambo kufanya uhalifu, kuua watu. Mtu anaweza ikawa kama hivyo ana bifu na mtu akawachukua hao mgambo akaambia mimi nataka fulani mnisaidie kumtoa shingo, ameniudhi au labda amenifanyia kitu fulani hivi na hivi. Unakuta kwa hiyo mtu anaamua tu kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo ndo tujue kwamba jamani, hakuna aliyekuwa salama. Niishie hapo, wengine waongee.
Mi nilikuwa nataka nimpongeze dada Daisy, nimemsikia leo kwa mara ya kwanza kabisa hapa, amejitahidi kupiga nondo. Tunatamani tena siku nyingine uwepo live, huwa tunazifungua mara kwa mara. Kama uko hapa Daisy, jitahidi kuwa follow host hapo, mfollow PFD, follow watu wote waliopo juu hapo. Itakusaidia kwamba siku nyingine utakapotaka kuingia live utawaona kama wameingia live, wao wamefungua kama mahosti au wapo juu pale wanapiga nondo, utaona live yoyote waliopo kirahisi. Tunatamani tusikie watu wapya wanapiga nondo kama wewe. Karibu sana na asante sana kwa uwepo wako leo. PFD, ulikuwa unataka kuongea?
Ah, mimi sio mgeni sana, ila ni kwamba siwezi kaa naongea kila siku, lakini mi kama kuna watu nafikiri kuna watu watakuwa wameshanisikia.
Alafu pia mi kuna kitu pia nitaka niongelee pia kuhusu kuna swala ambalo nimeliona kwenye mtandao. Kuna huyu polisi ambaye amejitokeza, yani unajua tatizo letu sisi tunapenda sana kujiingiza katika, yani tunachanganya sana siasa na dini. Sasa mimi nilitaka niwaambie wenzangu, jamani, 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 kuna watu ambao wanajichanganya kwa sababu mimi kwa nishasifia sana Watanzania. Kwanza yani nilisifu kwa sababu gani? Sisi Watanzania naona tumeshapita katika ile hali ya kujichanganya kati ya yani Waislamu na Wakristo, lakini kuna watu bado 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 wanajichanganya tu. Mimi nataka niwape mfano mzuri sana. Kuna watu wanafikiria kwamba mi ni Muislamu, mi ni Mkristo, lakini mnatakiwa mtambue kwamba haya mambo yanayoendelea hapa duniani, yani ya sasa ugomvi huu wa kidini, sijui wa nini, kama mambo yanaendelea kutoka Marekani na Irani, ili swala sio la mambo ya dini. Haya ni mambo ya kiuchumi, ni mambo ya pesa, yani watu inabidi watambue hilo kwamba haya mambo sio mambo ya kidini. Alafu nataka niwaambie sana sana hapa, kama kuna Wakristo ambao wanafikiri kwamba ili taifa ambalo linaongozana na hawa wengine ama taifa mawili ambao sitaki kuyataja, nafikiri mnayajua, ambalo kwenye Biblia limeandikwa, nafikiri mtakuwa mmelijua. Ili taifa halina uhusiano na hilo neno ambalo wanalitumia, kwa sababu lile taifa lilianza mwaka 1948. Sijui kama mnanielewa, mwaka 1948 wameenda kuvamia nchi ya watu, wamejipachika kwenye hicho kieneo cha Afrika hapo juu. Kwa hiyo wameenda kuvamia nchi ya watu, hiyo nchi ya watu ambao wanajiita yani wako upande kama Waislamu. Kwa hiyo Wakristo wanafikiria kwamba hii vita ni ya kidini kwa sababu hii nchi ambayo sitaki kuitaja inatumia hilo jina, lakini hilo jina wamelitoa kutoka kwenye Biblia wakaanza kulitumia mwaka 1948. Mambo ya nani ya Yesu ni ya miaka 2000 na iliyopita. Kwa hiyo mtu amechukua jina lile amelitumia. Kwa hiyo kuna watu wengi wanajichanganya hapa, nafikiria kwamba ile vita ni kwa ajili ya Wakristo. Hiyo haipo. Mnatakiwa mjue kwamba kuna watu wanatumia sana dini kutaka kuiba mali. Kuna watu wanakaa wanapigia mahesabu bara letu la Afrika. Kwa hiyo mtu anajipachika hapo juu, wanataka waingie kwetu. Kuna watu wamejipachika kule chini Afrika Kusini, wao wanajiita jina ile ambayo sitaki kulitaja, lakini hilo jina kwa mfano mi naweza nikasema sijui kama watu mnaelewa kwamba Afrika jina hilo sio jina asilia. Afrika ilikuwa na jina tofauti, lilikuwa inaitwa Alkabla. Kwa hiyo kuna watu wamejipachika chini ambao wana kabila hilo ambao linafanana na hilo jina la Afrika, wamejipachika chini.
Ngoja nikurekebishe.
Kwa nini mtu eh?
Daisy ilikuwa inaitwa Alkebulan.
Mm? Alkebulan, eh? Unaona Afrika inaitwa Alkebulan. Sasa jiulize kwa nini mtu aende kule kusini South Africa ambaye ni ana jina hilo sitaki kulitaja, lakini yani bara letu likaitwa Afrika. Kwa lugha nyingine, hao watu baada ya miaka fulani wanaweza wakasema kwamba si unaona sisi ndo wenyewe wa Afrika.
Tunalichukua ili bara ni la kwetu. Kwa hiyo watoto wajukuu vitukuu kama visipojua kwamba hao watu walikuja, yani walivamia ile eneo, walikuja na hilo jina, wakabadilisha jina la nani kontinenti ya kontinenti kwa Kiswahili inaitwaje? Wakabadilisha jina la hii nani Afrika alikabla wakaiita Afrika kwa sababu ile jina la Afrika linalandana na wao, sawa. Kwa hiyo wao wamejipanga, sio ujue tunafikiria kesho na kesho kutwa. Kuna watu wanapiga mahesabu ya miaka 100, 100, 200 kule mbele, kizazi kitasahau. Unaona, ambayo na hii nchi nyingine ambayo ilikuja ikavamia kule juu ambayo imejiita hayo majina, nyie mnafikiria vita ni vya kidini, kumbe ni vita vya kiuchumi. Watu wanajaribu kuvamia Afrika, unaona. Kwa hiyo mi nilichokuwa nataka kusema ni kwamba watu msitolewe kwenye reli ya kwanza kufikiria kwamba haya mambo ni ya kidini. Anayekuja akitumia Ukristo anakuja kuchukua mali zetu. Anayekuja anayetumia Uislamu anakuja kuchukua mali zetu, wakati nyinyi mnalumbana kama huyu mtu ambaye nimemuona leo amesimama na serikali kwa sababu sinataka ipate ule unani, yani ipate wale Waislamu, sapoti ya Waislamu, hawasemi kitu. Mtu anasimama anachonganisha kuhusu Waislamu na Wakristo, serikali haisemi kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wana masilahi binafsi, hawana masilahi ya kitaifa. Kwa hiyo watu inabidi mlitambue hilo kwamba yani hakuna cha dini, swala ni mambo ya pesa, ni mambo ya pesa, kwa sababu ingekuwa sio mambo ya kipesa, Somalia sio Waislamu wote. Nani hii nchi ambayo iko juu ya Kenya si ndo Somalia eh? Ethiopia, hizi zote nchi, kwa nini kuna mifarakano? Si wote ni Waislamu? Kwa nini wanapigana? Mfano mwingine, ukitaka kujua hii Irani sasa hivi wana vita hii, nchi zilizozunguka Irani zote hizi zilikuwa zimekubali makambi ya jeshi ya Kimarekani, si ni za Kiislamu? Kwa nini zinakubali makambi ya jeshi ya kafiri? Na waulize swali, kwa nini wanakubali kambi za jeshi za makafiri kama kweli hii vita ni ya kidini? Kwa hiyo watu hawajui kitu gani kinaendelea, ndio maana mtu unakuta analukia vitu. Kwa mfano mzuri kati ya hizi nchi, kuna nchi kama EAU Uarabuni, no, labda niseme Dubai. Dubai wanafanya biashara vizuri sana na Marekani, na pia wao wana kulikuwepo na nani ya kambi ya kijeshi pale, lakini si ni Waislamu. Sasa mtu anayekuja na kuambia kwamba hapo sijui sisi Waislamu sijui sisi Wakristo, Inabidi tujitambue kwamba sisi kwanza, ili swala la Uislamu na Ukristo ni swala la kujikana sisi kama watu weusi. Ndo maana unakuta mtu anathubutu, mtu ambaye ajihusishi na dini unamuita kafiri, lakini kafiri ndo mtu ambaye anayejikubali kwamba yeye ni Mwafrika asilia. Kwa lugha nyingine ni kwamba sisi tungetawaliwa na Wachina tungekuwa dini yetu ingekuwa ni wanaitwaje Buddhist sijui nini.
Tungekuwa tumetawaliwa na Mrasia tu, wote tungekuwa Orthodox. Waliotawaliwa na Waarabu ndo unaona ni Waislamu, waliotawaliwa na wazungu eti ndo Wakristo. Kwa hiyo mnaipata hiyo. Kwa hiyo watu weusi wako wapi? Naomba kuwakilisha jamani, inabidi kulitambua hilo. Asante.
Asante dada Daisy. PFD, karibu, ulikuwa umewasha mic. PFD, umewasha mic uchangie au mimi ndo sikusikii?
Dada Daisy, karibu bwana, karibu. Tunawahitaji sana nyinyi kwenye hizi harakati kuendelea kukumbusha watu wa Afrika watambue asili yao. Kwa hiyo nimefurahi sana umegusia swala la Alkebulan, umefanya vizuri, na maana watu wataenda kugoogle nini maana ya Alkebulan na mambo kama hayo.
Asante,
Kwa hiyo
asante.
Waafrika tuendelee kupambana, tuendelee kupambania haki yetu, umeona, na tujitambue sisi ni Waafrika na sio kitu kingine. Sisi tunaunganishwa na Uafrika na sio kitu kingine. Vitu vingi walivileta katika bara letu ili kututenganisha, wametenganisha hata lugha kwa makusudi kabisa, ili tusielewane. Mpaka saa hizi leo hii wanataka kwenda Gambia au Guinea au wapi, kote kote tumetenganishwa kilugha tusiweze kuelewana, wakati sisi ni kitu kimoja, Waafrika wote ni wamoja. Lakini hao wapumbavu walipoingia kwenye ardhi yetu waliamua kwa makusudi kabisa kuwatenganisha Waafrika wote wasije wakaelewana wakapata nguvu, kwa sababu kwa kipindi hicho Waafrika walikuwa ni wengi sana. Hata hivyo duniani Waafrika ndio wengi, rangi nyeusi. Kwa hiyo wakaona hawa watu wakipata nguvu watatusumbua. Kwa hiyo wakaendelea kutufanyia masuala ya divided and rule kama kawaida yao, na kutuwekea mipaka na kutuletea chuki. Unaona, leo hii Mwafrika wa nchi fulani hawapatani kabisa, hawapendani. Unaona hata kwa wazungu kule South Africa walivyokaa muda mrefu, wamewazuia hadi kusoma historia. Unakuta wale wa South Africa wanawaambia, yani kuna nchi yao afu wanaita nyie wa Afrika, nyie wa Afrika, yani wao wajiite wa Afrika kwa sababu kule walikaa sana hadi wakafanikiwa kuwaharibu kabisa hadi wale wa South Africa. Kwa hiyo wanakuwaga hadi wakati mwingine wanawaletea vita Waafrika wenzao na kuwaua. Kwa sababu gani? Yani wenyewe wako lazi wazungu wakae, lakini Waafrika wenzao ndio wanakuwa na vita vyao, wanakuwa na vita nao kubwa sana. Ni kwa nini? Wao wamenyimwa hadi historia, hawaruhusiwi kusoma historia katika South Africa. Hawasomi somo la historia. Umeona? Lengo ni nini? Wasije wakajua ukweli na kuzuia yale masuala yao ya masuala ya apartheid na nini. Ni wazungu wakaweka hizo syllabus. Wasije wakajua ukweli, wakawadanganya na maisha mbalimbali. Wanawadanganya vitu vingi sana. Tutawapa nyumba, si tutawapa nini, tutawapa nini. Wamefanya kuwa majinga majinga. Umeona? Ni taifa ambayo na yenyewe linahitajika likombolewe. Kuna namna ambavyo wametengenezwa kwenye mifumo mbovu, yani wamewaharibu kabisa wazungu baada ya kukaa kwa miaka mingi. Lakini katika hizi nchi zingine za Afrika walianza kupambana mapema, eh? Wakina Mkwawa, wakina nani, machifu wetu walipambana sana, wakawaondoa. Unaona? Kwao ifike hatua Waafrika wajitambue na wajue Waafrika wao na waupambanie na tuko vizuri kuliko wao, na vitu vingi wameficha, historia kubwa wameficha kuhusu Afrika. Lakini tuendelee kupambana, tutasonga mbele, sababu kuna wakoloni weusi na kuna wao wakoloni weupe. Hao wakoloni weupe tushawafukuza, wako nje ya ardhi yetu, lakini hao weusi na wenyewe wanaanza kusumbua, kwa hiyo tunataka tuwaondoe. Okay, asante, ila karibu sana.
PFD ndo ulikuwa unaongea usikiki. We jamaa, akaunti yako itakuwa ina shida. Shuka upande tena, shuka shuka, afu request nikupandishe tena hapo. Hausikiki hata sasa hivi hausikiki. I said dada Daisy, much respect sana. Nafikiri watu wamekuelewa kile ambacho ulitaka kufikisha. Jamani, tuendelee kutap tap, tuendelee kutuma kopa kopa, supportini live. Follow host hapo, mnifollow mimi, mfollow watu hapo juu jamani, followni watu hapo juu ili live ziwe nyingi, mfollow mahost. Watu wengi hapo wanafungua live sasa hivi. Live yangu isipokuwa active, PFD atakuwa active. Isipokuwa active ya kwangu, Dorcas anaweza akawa active au akawa mtu mwingine. Kwa hiyo jitahidi kila mnapoingia kwenye live muwe mna follow watu. Sasa hivi CCM wana kampeni kama wiki ngapi hapa nyuma wametuzingua sana, wameshusha sana account. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na account za watu wengi tofauti tofauti. Tu tunakuta live imepandishwa labda ya PFD, ya Chununu, ya Godi, ya Jeje, ya Dorcas au ya kwangu. Kwa hiyo mjitahidi mkiwa mnaingia live muwe mna follow sana watu, muwe mna follow sana watu ili tuwe tunapata live nyingi. Msupport live hapo, mtume makopakopa, tap tap kwa wingi, mwenye roses vitu vingine atume support live ikae active. PFD umerudi tena?
Hapo unanisikia?
Eh, hapo hapo fresh.
Basi sijui ni nini. Sasa mimi nilikuwa sitaki kuongea sana, lakini nilichokuwa nataka kuongea ni sana, nilikuwa nataka nimpe pongezi kwanza dada Dice. Unajua huwa napenda sana naposikia sauti mpya kwenye hizi harakati zetu, au hata kama mtu anakuwa hajawahi kuongea mara kwa mara, afu nakuta siku moja anaongea anafanya hivi, especially ni mwanamke, yani mimi binafsi waga inanifariji sana, inanifariji sana. Sasa hiki kitu kimenipa moyo, nikajisikia nilikuwa nataka niongee haya mambo kwamba nimpongeze, yani nimefurahi sana kusikia sauti mpya na hii iwe kwa wengine. Unajua, ndio maana huwa anasema kwamba akili zetu na vinywa vyetu visichoke kupiga kelele, kwa sababu wakati tunajiandaa kurudi barabarani lazima tuendelee kupiga kelele, kwa sababu kuna watu wataenda wanahamasika kila siku, wataenda wanahamasika. Mwingine alikuwa hawezi kuongea, lakini leo hii atapanda live, atajisikia kuongea. Sasa can you imagine, ni mwanamke anapanda kaongea vitu ambavyo mwenyewe hata nilikuwa sivijui, vingine nilikuwa sivijui, afu kaongea vitu muhimu sana ambavyo vimenifanya hata leo hii kanitoa kwenye ujinga ambao nilikuwa siujui story nzima, nilikuwa sijui story ya hao wanavyoenda. Lakini pia kwa sababu sipo sana kwenye mlengo wa kuzungumzia sana vita vya Irani na huko, sipo sana huko, ila kuna kitu tu nitaka niwaambie watu. Unajua ni lazima watu watoke nje ya mfumo wa matrix system. Matrix system, yani mfumo wa matrix system wengi tumetawaliwa bila kujua, hasa sisi slave, sisi slave, nasema slave stage. Sisi slave stage ndio sisi wananchi ambao tupo kwa ajili ya kufata, yani tunawaangalia hawa wakisema hivi, yani sisi tunakontroliwa bila kujua. Yani tukitoka nje ya mfumo wa matrix system utakuja kugundua hii dunia iko tofauti kabisa na kitu ambacho toka mtoto anapozaliwa na anapokuwa anavyoendelea, utakuja kugundua tunawekwa kwenye vitu ambavyo tofauti kabisa na mpango wa Mungu, tofauti. Na hiyo ni watu ambao wapo kwa ajili ya kutimiza unabii ambao uliandikwa. Kwa hiyo wanapita kwenye ile kemi. Sasa ili utoke kwenye huu utumwa ni lazima ujitahidi kwanza kutokuwa na miemko na ujitahidi kwamba mimi sitaki nifate nilichokikuta, ila nataka mimi nifuatilie alafu nijue mambo yanaenda vipi. Sasa pointi moja tu ya kuongea hata ya kuhusu, nilitaka nigusie kidogo kuhusu Waisraeli. Unajua kuna video moja mnaweza mkaitafuta ya mwaka 1945, 1925. Hii video ya kuhusu Waisraeli. Waisraeli ni weusi kabisa, weusi, yani ni weusi, na hili taifa limefichwa. Sasa ukija kuona Waisraeli baada ya mwaka 1948 kama alivyoongea dada hapo, unakuja kukuta ndio watu tunaambiwa kina Netanyahu. Watu wanaamini kina Netanyahu ndio Waisraeli. Sasa sitaki kwenda sana huko kwa sababu tutakuja kupotezana kwenye malengo yetu, lakini kuna vitu muhimu huwa yani ningekuwa kama leo hii hatupo kwenye harakati, tungekuwa tupo kwenye harakati, ningekuwa na vipindi vya kuwatoa watu yani out of matrix system, alafu kaona jinsi gani ambavyo dunia tunachezewa. Yaani kuna watu wamekaa, sisi ni remote, wanatupeleka wanavyotaka, yani wanatupeleka huku tunaenda, wanatupeleka huku tunaenda. Lakini sasa hatupo kwenye mjadala huo, lakini nimemshukuru dada Daisy hapo katupa elimu moja kubwa sana. Mimi nashukuru sana dada, kuna vitu vingine nilikuwa sivijui katika hii issue, lakini umeongea hapo vitu ambavyo vime make sense. Na mimi huwa siamini kile ambacho nimekikuta, hapana. Naposikia kitu kipya moja kwa moja huwa nakuwa na hang, huwa nakuwa sina upande, afu naenda kufuatilia hicho nilichoambiwa ili nipate ukweli. Sasa Hilo unalosema dada Dance ni sahihi, kwa sababu vichache nilifuatilia nikajua, afu wakati unaelezea na mengine umeongezea, nikaona anapita mule mule. Na hawa Waisraeli wa mwaka 1900 kabla ya mwaka 1948 walikuwa wanaishi vizuri kabisa na Wapalestina vizuri, yani walikuwa ni friendly, kwa wana hizi shida. Sasa kuna vitu vimeingia ingia humo katikati, lakini tusiende sana huko ndugu zangu, tutaleta mijadala ambayo itatutoa kwenye kupigania haki. All in all, dada.